Jambo na karibu tena mezani kwetu. Ni kukaribisha sana katika sehemu hii ya tano ya mazungumzo yetu, hasa kabisa na kubwa ni historia ya maisha ya Askofu Severine Niwemugizi, askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Na kama ndio kwanza leo hii unafuatilia sehemu hii, nikwambia kwamba inabidi ufuatilie sehemu nne ambazo zimepita, sehemu ya kwanza hadi ya nne, ili upate ukamilifu wa historia hii ya maisha ya Askofu Severine Niwemugizi. Yapo mengi ambayo ametushirikisha kwa namna moja ama nyingine, huenda ulikuwa unafahamu na kama haufahamu basi nikujuze, ufuatilie historia hii ya maisha upate ukamilifu wa historia hii, ili kwa namna moja ama nyingine upate kujifunza mengi yale ambayo amepata kutushirikisha katika historia ya maisha yake. Ninayokaribisha hapa, langu jina ni Freddy William, mtumishi mdogo nisiyestahili, kwa niaba yake Patrick Pascal Banga ambaye amehakikisha basi mambo yote hapa yanakwenda sawa, na nikwambie karibu katika sehemu ya tano upate kutazama kile ambacho Askofu Severine Niwemugizi anatushirikisha kuhusiana na kile ambacho yeye alipitia katika maisha yake. Naam, Baba Askofu, nakumbuka mwaka 2019 mwishoni, katika salamu zako za Noeli kupitia Radio Mbiu Sauti ya Faraja, uligusia kwamba wazazi na walezi mkoani Kagera wanapaswa kutoa elimu ya kutosha kwa watoto wao, lakini pia wao pia wanapaswa kuwalea vizuri na kuwapatia milo kamili ili kuweza kuepusha udumavu kwa watoto. Unafikiri kwanza mkoani Kagera sisi tunafeli wapi? Na pili, je, elimu wazazi hawa na walezi inawafikia ipasavyo? Kwa sababu mkoa wa Kagera ni mikoa ambayo ipo katika namba za chini hasa kwa watoto wenye udumavu nchini Tanzania.
Ya, tatizo la udumavu ni tatizo ambalo ni kama halisikiki sana na hatujalitazama sana kwamba kumbe ni tatizo linaweza kuwa kubwa ambalo linaathiri hata utendaji wa watu na maisha yao kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi kwa bahati tu niko katika kamati ya lishe ya wilaya ya Ngara,
Ndio.
na kutokana na hiyo sasa ndio nikaona kwamba ni lazima na hili tatizo la lishe tulitazame kwa mtazamo huo kwamba watoto wengi wana shida ya udumavu kwa sababu ya lishe ambayo ni duni.
Ndio.
Na ndio maana mwaka jana basi ujumbe wangu nikauelekeza katika hilo, na kwa kweli sio katika ujumbe tu wa Krismasi.
Ndio.
Sasa hivi ninapokwenda katika ziara zangu za kichungaji katika parokia mbalimbali, moja ya mambo ambayo nayazungumzia ni hili tatizo la udumavu wa watoto. Sasa takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania tuna watoto wanaokaribia milioni 9 na kitu, na kati ya watoto milioni 9, watoto wapatao milioni 3 na kadhaa na pointi kama 2-5 hivi wana udumavu wa akili. Na chanzo kikubwa cha huo udumavu kwa kweli ni lishe ambayo si kamilifu. Sasa sio kwamba watu hawana vyakula.
Ndio.
Ukiangalia katika mikoa ya Tanzania ambayo ina tatizo kubwa hili la udumavu, ni mikoa ambayo ina vyakula vya kutosha, inayozalisha vyakula vingi. Ukiangalia kwa mfano Njombe, Iringa, Kigoma, Kagera, yote hii ni mikoa ambayo ina matatizo ya udumavu wa watoto, lakini ni mikoa ambayo ina vyakula vingi. Kwa hiyo nafikiri tatizo liko kwenye elimu, wazazi kuelimishwa ule mlo ambao unaweza kuwa mkamilifu kwa ajili ya kumlea mtoto, kumkuza mtoto akawa na akili nzuri. Kwa sababu tunaangalia kwa mfano hata katika matokeo ya mitihani, shule nyingi unasikia watu wamefanya hivi, wamefanya vibaya, wamefanya vibaya, lakini hatuendi kuangalia huko nyuma, hivi chanzo ni nini hasa?
Ndio.
Yaani unaweza ukashangaa kwamba watoto wanakwenda shuleni, mwalimu anafundisha Januari mpaka Disemba, mtoto bado anashindwa kujua A, B, C, D, E na kadhalika.
Ndio.
Anashindwa kuandika a inaandikwaje. Kumbe tatizo ni hilo, udumavu. Kwa hiyo kama ulivyosema, ninakubaliana nawe kabisa kwamba elimu kwa wazazi bado haijawa kubwa, hasa kuhusiana na jinsi wanavyowapa lishe watoto wao. Ninashukuru kwamba sasa hivi matangazo yanaanza kutoka na jitihada ipo kidogo ya kutoa hiyo elimu kwamba wazazi na hasa wakina mama wawanyonyeshe watoto wao miezi 6 mfululizo bila kuwapa kitu kingine. Halafu baada ya hiyo miezi 6 waendelee kuwanyonyesha mpaka miaka 2. Lakini pia baada ya miezi 6 hiyo waanze sasa kuwapa vyakula vya mchanganyiko mbalimbali vyenye virutubisho mbalimbali ili kusaidia mtoto akue vizuri kiakili. Unaona, kwa hiyo hiyo elimu ninafikiri hata vyombo vya habari kama nyinyi hapa mnapasa kuiangalia sana kwamba ili kuwawezesha kujenga kizazi cha baadaye ambacho kitakuwa na watu wanaoweza kufikiri vizuri, wakafanya kazi zao vizuri, lazima tuanze na kuwajenga kwanza kimwili kwa kuwapa lishe inayokuwa nzuri ili wawe na akili nzuri, alafu baadaye wanaweza kufanya shughuli zao vizuri. Mimi nimekuwa nahusianisha kwa mfano Ngara hapa katika mkoa wa Kagera tunaambiwa kwamba kuna mauaji mengi.
Ndio. Mm.
Na mimi ninaangalia tatizo hili kwamba chanzo ni nini? Mimi nahusianisha pia hilo na udumavu.
Mm.
Udumavu, kama mtu hakukua vizuri tangu mwanzo, akakua mpaka akawa mtu mzima, kama hakuwa amekuwa vizuri kiakili, hata namna ya kufikiri anapopata changamoto mbalimbali inakuwa si nzuri, kwa sababu akili yake haikukua vizuri.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ninaona kwamba hili swala la udumavu kwa kweli ni lazima tuliangalie vizuri sasa na tulifanyie kazi kusudi kujenga kizazi kinachokuwa cha watu wanaoweza kufikiri vizuri, ili kupunguza hata matatizo hayo mengine ambayo yanajitokeza kusababisha mpaka watu wanajiua.
Mm. Miaka ya nyuma Kagera ilikuwa inasifika kwamba kule ni kwa wasomi kule Kagera, lakini hapa kati kama imefifia fifia na wasomi wameondoka. Unahisi udumavu wa akili ni moja ya tatizo ambalo limepunguza idadi kubwa ya wasomi katika chati ya Tanzania?
Hilo linaweza kuwa mojawapo ya tatizo. Kama ninavyosema, Kagera ni katika mikoa inayokuwa na watoto wengi wenye udumavu. Sasa hili sidhani kama ni la leo tu.
Mm.
Linaweza kuwa lina kahistoria tayari.
Mm.
Kwa hiyo kama unavyosema kwamba huko nyuma kulikuwa na wasomi wengi sana hapa, lakini sasa hiyo inaonekana kama imepungua kidogo. Kwa hiyo silifuti kabisa hilo la udumavu kwamba limechangia katika mambo hayo, na unaweza ukaangalia kwamba kwa sababu ya udumavu hata namna ya kushughulikia uchumi wetu imepungua, kwa sababu kama watu hawashughulikii uchumi wao vizuri, basi hata ile kupata miundombinu vizuri na ili kujenga taasisi ambazo zinaweza kutoa elimu nzuri na kadhalika, uwezo unapungua.
Mm.
Kwa hiyo hayo yote inaweza kunaweza kuwapo na sababu nyingi ambazo zinachangia katika kupunguza hiyo sura iliyokuwepo wakati ule kwamba watu labda elimu hawaijali sana. Maanake ukifika mahali ukakuta wazazi ambao wako tayari watoto wasiende shule, wabaki kijijini, sijui wanalima au wanachunga ng'ombe, wanachunga mbuzi badala ya kwenda shule, unaona kwamba kuna kasoro kubwa hapo imejitokeza. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zimejitokeza hapo ambazo zimeshusha hilo swala la usomi katika mkoa wa Kagera.
Na baba, mwaka 2017 ulikuwaje kwako mwaka huu? Nakumbuka Novemba 28 na Disemba 4 uliitwa katika ofisi za idara ya uhamiaji na kuhojiwa kuhusu uraia wako.
Ni kweli hilo lilikuwa kati ya matukio ambayo siwezi nikayasahau katika maisha yangu, ni hilo ambalo sikuwahi kuliwaza kwamba litakuja kutokea, lakini ilitokea hivyo na nikaitwa katika ofisi hizo na nikahojiwa.
Ndio.
Baadaye nikaambiwa uraia wangu unatiliwa shaka, na kwa hiyo basi, kwa sababu zilizuka tuhuma kwamba huyu huenda sio raia wa Tanzania, na kwa hiyo zilipotoka hizo Kupitia ofisi ya wilaya hapo.
Mm. Mm.
Basi nikaitwa na nikapasa kueleza maisha yangu yakoje na kadhalika. Lakini baadaye viongozi wa kitaifa wa uhamiaji walipasa kuja kwangu na nikazungumza nao, nikajieleza na kadhalika.
Mm.
Na basi hatimaye ni wazi kwa wakati ule aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, baada ya kuwa amepitia faili langu akasema yeye hana mashaka kwamba mimi ni raia wa Tanzania. Lakini basi baada ya muda akawa ameondolewa katika ofisi na baadaye nikapaswa kukutana na kamishna wa uhamiaji Tanzania Dr. Anna Makakala. Nikazungumza naye na yeye akaniambia kwamba tatizo hili nafikiri litakwisha baada ya muda. Na baada ya hapo kwa kweli hivi tunavyozungumza, kwa sababu passport yangu ilipaswa kuchukuliwa wakati unafanywa uchunguzi, lakini baadaye basi nilirudishiwa passport yangu.
Kwanza, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania waliipokeaje taarifa hii?
Taarifa hiyo iliwashtua na kwa kweli naweza nikasema walihangaika mioyoni na wakatafuta sasa wanawezaje kusaidia.
Mm. Mm.
Kwa kweli haikuwa rahisi, kwa sababu likaonekana kwamba jambo hili linafanywa au linafanywa kazi kisheria, kwa sababu inapokuwa ni idara ya uhamiaji inapaswa kufanya uchunguzi, basi inafanya uchunguzi kwa mujibu wa sheria inayowaongoza kufanya kazi.
Mm. Ndio.
Na kwa hiyo hakuna namna ambayo ingewezekana baraza la maaskofu likabadilisha jambo hilo.
Mm.
Lakini basi tuseme walikuwa pamoja nami wakiwa wanasikitika kwamba jambo hilo limeamshwa baada ya miaka 60 na kitu ya kuzaliwa, unaambiwa leo sasa wewe sio raia, na kujiuliza kwa nini liulizwe sasa hilo swali.
Mm.
Basi mimi sitaki kuliuliza au kulizungumzia zaidi, lakini basi maaskofu walikuwa pamoja nami na kusikitika pamoja nami, lakini wamefurahi baada ya kuwa kwamba passport yangu imerudishwa na naweza nikaendelea na kazi zangu kama kawaida.
Pasipoti yako ilirudishwa muda gani? Kwa sababu nakumbuka mwaka 2018 mwezi wa 8 kama sikosei, katika mazishi ya Padri Genesius Kaiser kama sikosei, katika homilia yako ulisema kwamba sina hati ya kusafiria na ilibidi niende kwenye shughuli za kichungaji nje ya nchi, lakini kumbe Mungu ana sababu zake. Hati imechukuliwa, nimepata kushiriki katika misa ya mwisho ya kumwaga padri wangu, lakini pia dada wa Mheshimiwa Rais Magufuli pia, kwa sababu misiba hii ilikuwa imefuatana. Unahisi ni Mungu kwamba ni kweli kuna mwingiliano kwamba usiondoke upate kumwaga Padri Kaiser kijana wako huyu, lakini pia dada wa Mheshimiwa Rais, na hii ilikuwa ni 2017 lakini nazungumzia 2018. Ina maana passport ilikaa uhamiaji mwaka mzima.
Ninaweza nikasema karibu ingekuwa mwaka mzima, ni kweli, kwa sababu tuseme tuhuma hizo zimezuka 2017 mwishoni mwishoni mwezi Novemba, Disemba, hapo ndio passport ikachukuliwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo imekaa hivyo, na ni kweli kwamba nilipasa kwenda kwa mfano kwa mkutano wa AMECEA kule Addis Ababa Ethiopia, sikwenda.
Ndio. Mm.
Lakini pia mwezi wa 8 nilipasa kwenda Ujerumani kwa shughuli fulani za kichungaji, sikwenda. Na kwa hiyo kipindi chote hicho kimekwenda mpaka karibia naweza kusema mpaka mwezi wa 9 hivi.
Mm.
Kwa hiyo ilikwenda karibia mwaka, ikifika mwaka, lakini karibia mwaka, na tunapokaribia mwisho wa mwaka huo wa 2018 basi ndio nimerudishiwa passport. Sasa siwezi sijui ni basi mambo ya Mungu ni hivyo kwamba
Mm.
nilifaulu kuwapo katika mazishi ya mhasibu wangu marehemu Padre Genesius Kaiser, lakini basi ikatokea pia nikahudhuria pia mazishi ya dadake Mheshimiwa Rais.
Mm.
Sasa Kwamba ni mipango ya Mungu, mimi siwezi nikajua.
Mm.
Saa nyingine tunamsingizia Mungu kwa mambo mengi. Saa nyingine tu ni mambo yanatokea tu, wanasema ni coincidence, lakini si lazima iwe mipango ya Mungu, lakini hata mipango ya kibinadamu inaweza ikaingilia hapo na jambo lolote likatokea.
Yeah. Sasa unafikiri kwa nini mambo haya yote yamekuja kutokea kipindi cha hivi karibuni, sio miaka 60 nyuma iliyopita?
Ni hilo ni fumbo ambalo halitapata jibu la mara moja.
Mm.
Na kwa kweli mimi sitaki kulizungumzia zaidi kwa sababu aliyelizusha labda na sababu zake.
Mm. Ndio.
Kwamba sasa ndio ninasema kwamba si raia, lakini mimi najua kwa sheria ya uraia wa Tanzania,
Ndio.
ninajua mimi ni raia wa Tanzania. Sasa kwamba unajua katika dunia hii wakati wote kunaweza kukatokea lolote katika maisha.
Mm.
Kwa hiyo mimi sitaki kujiuliza yule alilizusha kwa sababu gani.
Mm.
Watu wengine wanaweza kuhisi kwamba huenda wewe kauli zako unazozitoa saa nyingine zinawagusa watu, zinawaudhi watu, na kwa hiyo labda hii inaweza ikahusianisha na mambo haya. Lakini mimi sitaki wanasema kuspeculate, kuwazawaza tu bila kuwa na uhakika kwa nini jambo hilo liliamshwa kwa wakati ule na sio kabla ya hapo.
Mm. Ndio.
Basi inabaki tu kujiuliza kwa nini, na huenda sitapata jibu.
Mm.
Kama ni hayo anayoyafikiria watu kwamba labda umezungumza mambo yanayowagusa watu fulani ambao wanaweza kukushughulikia, basi nalo libaki hapo. Sitaki kuhukumu mimi, lakini anayejua ni Mungu mwenyewe ambaye anajua kwa nini ilifika mpaka nikahojiwa hivi.
Mm-hmm.
Yeah.
Pole kwa kadhia hiyo ambayo ulikutana nayo.
Asante sana.
Tutoke huko sasa. Hebu kwa mtazamo wako unahisi bado Tanzania tunahitaji katiba mpya na nini hasa kifanyike?
Mimi imani yangu mpaka sasa sijabadilisha, pamoja na watu kusema wewe maneno hayo ya katiba na nini.
Mm.
Mimi bado imani yangu ni kwamba katiba mpya inahitajika.
Ndio.
Na maneno hayo sio ya kwangu peke yangu. Maneno hayo sio ya kwangu peke yangu, kwa maana ya kwamba ilifika mahali kabla ya rais mstaafu Jakaya Kikwete kumaliza muda wake, ilionekana katiba mpya inahitajika na mchakato ukafanyika, ukaanza mchakato wa kupata katiba mpya.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ninalolisema mimi sio jambo geni, ni jambo ambalo lilionekana linahitajika kwa wakati ule, mchakato ukaanza. Mimi nasema kwa bahati mbaya mchakato ulienda ndivyo sivyo, na ninashukuru kwamba ile katiba haikupitishwa kama ilivyokuwa imependekezwa, lakini kwamba hitaji la katiba mpya lipo, hilo mimi naamini 100% kwamba tunahitaji kama nchi.
Mm. Mm.
Mimi nasema mimi ni kiongozi wa dini, lakini pia ninazo haki kama raia wa kuona kwamba mambo yanavyokwenda, yanavyoongozwa, labda yanahitaji mwongozo unaokuwa mzuri zaidi.
Mm. Ndio.
Kwa sababu mimi kama raia ninaguswa pia na mambo yanayokuwa yanatokea, hata kama ni kiongozi wa dini, lakini mambo yanayokuwa yanatokea yakawahusu watu na nini, mimi lazima siwezi nikajifanya kama sioni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nasema katiba mpya inahitajika. Muulize kiongozi yeyote ambaye ni mkweli kwa nchi yake, atakwambia katiba mpya inahitajika.
Mm.
Kwa hiyo ukiniuliza swali hilo, mimi nasema ndio, ninaamini kwamba nchi inahitaji katiba mpya. Sio wazo langu, lakini ni wazo ambalo lilikuwepo na likaanza kufanyiwa kazi.
Sasa unahisi labda mkwamo upo wapi hadi sisi tusipige hatua kuelekea mbele katika mchakato wa katiba mpya?
Mkwamo nafikiri unategemea tu mtazamo wa wale wanaokuwa katika nafasi za kushughulikia jambo hilo.
Mm.
Kama mtazamo wao, kwa sababu kila mmoja na mtazamo wake, kama mtazamo wao wanaopaswa kushughulikia jambo hilo wanaona kwamba si jambo la lazima kwa sasa, basi ndio maana haliwezi likafanyiwa kazi. Lakini tuko Watanzania zaidi ya milioni 50 na kitu.
Mm.
Sasa wanaweza wakawepo watu wachache wenye mamlaka, wenye nguvu wanaokuwa na mtazamo tofauti, lakini asilimia kubwa ya watu wa Tanzania wanaweza wakawa wanaona kabisa kwamba tunahitaji jambo hili.
Mm. Ndio.
Sasa iweje kwamba jambo hilo lirudi, hilo ni swala jingine, lakini kwamba watu wengi wanaona kwamba tunahitaji kuwa na katiba mpya, na kwa kweli rasilimali hela nyingi zilishawekwa hapo katika kufanyia kazi jambo hilo, lakini sasa kwamba kwa sasa limekwama, hilo tuliacha hapo.
Mm.
Wale wenye mamlaka ya kulifanyia kazi basi watakapoona kwamba linahitajika jambo hilo, nafikiri litafanyiwa kazi.
Mm.
Yeah.
Asante kwa maoni yako ukiwa kama kiongozi lakini pia kama raia wa nchi hii.
Asante sana. Sawa sawa.
Na baba, unaonekana wewe hupendi sana kuona watu wa Mungu wanapokwa haki zao. Unahisi labda uminywaji wa haki unaonyesha dalili gani kwenye nchi yenye afya?
Unajua sisi, mimi kama kiongozi wa dini,
Mm.
kwanza mwalimu wangu katika kazi yangu wa kwanza ni Yesu mwenyewe.
Ndio.
Bila shaka Yesu hakuwa tayari kuona watu wanapokwa haki zao au wanaonewa au wananyanyaswa.
Ndio.
Lakini huo ni wajibu wa manabii.
Mm.
Kila wakati tunaamini Mungu yuko pamoja na watu wake, na watu wake wanapoonewa, wanaponyanyaswa, wakamlilia Mungu anasikia, na muda wote amekuwa na watuma manabii ili wazungumze na taifa lake, wawaambie kama ni watawala, wawaambie kama ni nani wanaohusika kuzisimamia haki za watu, basi wafanye hivyo.
Ndio. Mm. Ndio.
Na kwa hiyo kama unavyoniuliza mimi, ninapoona kwamba kuna uonevu, kuna uminywaji wa haki, basi kunyamaza kunakuwa shida kwangu.
Ndio.
Kunakuwa shida kubwa kwangu kama nabii, kwa sababu ninaubeba pia huo wajibu kama nabii. Na kiongozi yeyote mkweli kabisa anapasa kuona kama kuna unyanyasaji, uminywaji wa haki za watu, hapasi kunyamaza.
Mm.
Anapasa kusema hata kama ikimgharimu. Tunajua manabii walivyopata shida katika maisha yao kwa kusema ukweli, na saa nyingine kuambia watawala wa nyakati katika historia.
Mm.
Ukisoma Agano la Kale unaangalia, lakini hata Agano Jipya unaangalia hapo. Kwa mfano nabii wa mwisho wa Agano la Kale ni Yohana Mbatizaji.
Mm.
Yohana Mbatizaji mnakumbuka anapowaagiza au anapowatayarisha watu kumpokea mkombozi, na anatumia maneno makali kidogo kuzungumza na watu wa aina mbalimbali, wanakutana wanakuja kwake.
Mm.
Walifika mahali wakaanza kumuuliza, sasa tufanye nini? Na Yohana Mbatizaji hakuwa anauma maneno.
Mm.
Anawaambia, wewe kama ni mfanyabiashara usipunje watu.
Mm.
Wewe kama ni polisi usimbambikize mtu kesi.
Kesi. Mm.
Wewe kama ni mtoza ushuru au ni nini usichukue kilicho ziada.
Ndio.
Unaona, hayo ndizo haki zenyewe hizi.
Mm.
Kwa hiyo nabii yeyote anapasa kuwa mkweli, anapasa kusema ule ujumbe ambao anatumwa na Mungu kuusema wazi. Kwa hiyo ndicho ninachokifanya mimi. Hata kama basi kwa kufanya hivyo basi watu wanafikiri kwamba wewe ni mwanasiasa, lakini sio ukweli. Na pamoja na hayo,
Mm.
kama kiongozi hata masuala ya siasa una wajibu wa kutolea ushauri bila kuwa mwanasiasa, kwa sababu masuala ya siasa yanawahusu watu na wewe unawaongoza watu.
Ndio. Kweli. Mm.
Sasa ni lazima uyaangalie hayo na kuwaambia watu wayafanyeje hayo masuala ya kisiasa pia, kwamba lazima waheshimu Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kama anawataka watu waheshimu utu wa watu hata katika siasa, basi lazima uwaambie. Basi ndivyo ninavyofanya mimi.
Mm. Na umekuwa ukifahamika hivyo Baba Askofu kwamba Askofu Niwemugizi huwa hafumbii macho mambo pale ambapo inakuwa inaenda kombo, na hapa umefafanua vizuri kabisa kwa nini huwa unafanya hivyo. Ni kutokana na kwamba hata mwalimu wako naye alikuwa anafanya kile ambacho anahisi kinapaswa kufanywa hivyo. Septemba 27 mwaka 2017, ulikubali kusema kwamba upo tayari uitwe mchochezi, lakini kama utachochea masuala ya maendeleo.
Moja kati ya kauli ambayo mwanzo kama iliwashtua watu kwamba askofu anakubalije kuitwa mchochezi, kumbe ni mchochezi wa maendeleo. Unahisi mambo haya yanapokuwa yanatokea, baraza la maaskofu huwa wanakutazama vipi wewe? Huogopi?
Mimi siogopi kwa maana ya kwamba wito wangu ni wito wa Mungu.
Ndio.
Tunakutana pale kama maaskofu wote tuko katika baraza moja, lakini tunarudi kwamba kila mmoja ameitwa peke yake.
Ndio. Ndio.
Mungu amekuita fulani, wewe unitumikie kama padre, kama askofu, na wewe hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kwamba tunapokutana pale kila mmoja analichukua jukumu lile analoamini ameitiwa kulifanya.
Mm.
Sasa kwamba kila mmoja na hisia zake.
Mm.
Kila mmoja na hisia zake. Mwingine anaweza akaona huyu anaongea mambo ya hatari kidogo, labda atakanyaga miguu ya watu hapa, watawaumiza na watamlarua.
Mm.
Na kwa hiyo basi wengine wanaweza kusema wana mtazamo labda tofauti na wako.
Ndio.
Kwa hiyo wote hapo tunakuwepo hapo. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanaona unachosema ni kweli, na mwingine anaweza akakuunga mkono, na mwingine ambaye ana mtazamo tofauti na wewe akasema hayo anayosema si sahihi.
Mm. Mm. Ndio.
Na mimi sikatai, kwa sababu tumeumbwa tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo kama wapo ambao naona kwamba labda mwelekeo wangu na usemaji wangu labda si sahihi, nasema sawa, ana mtazamo sahihi yeye, kwa sababu ni yeye.
Mm.
Mungu amemuita yeye na analichukua jukumu lile kama yeye, na mimi nalichukua hilo kama niliyeitwa na Mungu kufanya wajibu wangu, nikijua kwamba ninafanya kazi ya Yesu, nabii, kuhani na mfalme.
Mm. Mm.
Na kwa hiyo tunaweza tukawa na mitazamo tofauti kabisa pale kwenye baraza, na mimi nasema ni sawa.
Mm.
Ni sawa kwa sababu kila mmoja ni mchungaji, na kama ni kwenye jimbo mtu anayekuwa wa kwanza kuwajibika jimboni ni askofu wa jimbo mahali pale.
Mm.
Lakini tunapokutana kama baraza, basi tunaweza mambo mengine tunayazungumza pamoja pale.
Mm.
Ninatoa mawazo yangu ninavyoyatoa, ninavyoyaona. Anayeona uko sahihi anaona uko sahihi, anayeona uko hauko sahihi basi anaona hivyo, na tunaachana kwa amani. Kila mmoja anaendelea kuwajibika. Yeah.
Sasa unahisi kukaa kimya kunasaidia lolote katika yale ambayo huwa yanatokea? Ndiyo, umesema kwamba tunatofautiana mitazamo, lakini kama kiongozi unapaswa unazungumza, hasa pale ambapo mambo yanakuwa hayaendi tofauti, na muda mwingine huenda watu wakawa wamekengeuka, lakini wakisikia sauti ya kiongozi wakarudi kwenye mstari.
Hapo unaweza kuwa na mitazamo tofauti.
Mm.
Kitabu cha Mhubiri kinasema kuna wakati wa kusema, kuna wakati wa kunyamaza.
Mm.
Na sasa hapo busara ya kusema ni wakati gani wa kusema, ni wakati wa gani wa kunyamaza, hilo ni swala jingine. Lakini saa nyingine kunyamaza kunaweza kukawa pia kuna ujumbe.
Mm. Ndio.
Kunyamaza wakati wa jambo fulani lipo kunaweza kukawa na ujumbe. Lakini pia pale unapopasa kusema alafu ukanyamaza, basi ni tatizo.
Mm.
Ni tatizo kwa sababu kama uponyaji wa hali ungekuja kwa sababu ya kusema wewe na hukusema, basi unawajibika mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninafikiri hapo tunaweza tukawa na mitazamo inayotofautiana, kwamba mwingine anaona niseme na mwingine anasema usiseme.
Mm. Mm.
Basi kama ni jambo ambalo kwa mfano tuna kama Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tunasema tuzungumze kama sauti ya pamoja ya kinabii.
Mm.
Kwa kawaida utaratibu wetu ni kukaa pamoja na kuzungumza pale kama baraza, halafu lile tunalokubaliana pale ndilo linatoka kama sauti ya pamoja. Sasa kama ni hivyo,
Mm.
mtu unaweza ukatoa mawazo ukasema labda tuseme sasa Lakini mwingine akaona hapana, tusiseme sasa, na huenda ikawa kwamba sauti wanayosema tunyamaze ikawa kubwa, basi mtanyamaza hata kama wewe ungeona kwamba tungepaswa kusema. Kwa hiyo kuna ule uwajibikaji wa pamoja na uwajibikaji wa mtu mmoja mmoja. Pale ninapoona kwamba mimi kama mimi katika nafsi yangu niseme, basi nitasema.
Mm.
Au nikiona kwamba, kwa sababu na Yesu pia alisema muwe pole kama njiwa, lakini muwe wajanja kama nyoka pia. Na hivi saa nyingine unaweza ukasoma mazingira ukasema okay, sasa ni busara ninyamaze, au sasa ni afadhali ni lazima niseme hata kama chochote kinatokea.
Mm.
Kwa hiyo ndivyo inavyotokea hivyo. Na hivi saa nyingine ni kweli wengine wanakwazika kwamba labda hali iko hivi, watu wamenyamaza, na basi ni kwa sababu ya kuna wakati tunapaswa kuwajibika pamoja kama baraza na sio kama mtu mmoja mmoja.
Mm.
Mtu mmoja mmoja unaweza ukasema kwa niaba yako, ingawa mara nyingi unaposema kama mtu mmoja mmoja basi lawama zinaweza zikaamka na kadhalika.
Mm.
Lakini kuna wale wakati wa kuwajibika kwa pamoja, lakini kuna wakati wa kuwajibika kama mtu binafsi.
Tukiachana na hayo, Baba Askofu, umesema kwamba wewe ni kiongozi wa dini lakini pia ni raia wa kawaida, na mimi pia nina imani kwamba tofauti na mambo mengine kuna vitu ambavyo unavipendelea. Wewe ni mpenzi wa soka?
Mimi ni mpenzi wa soka, hata kama sijui kucheza soka. Huko nyuma nilicheza kidogo,
Ndio.
lakini ninapenda sana soka pia, na ninapopata nafasi ya kutazama michezo mbalimbali basi ninapenda kutazama soka pia.
Mm. Nasikia wewe ni mpenzi wa kilabu cha Dar es Salaam Young Africans.
Huo ni ukweli kabisa.
Eh.
Katika vilabu ambavyo mimi ni shabiki, na hata kama ikishindwa namna gani, lakini mimi ni shabiki wake wa kufa na kupona, basi ni hiyo klabu ya Young Africans kwa hapa nchini, lakini na vilabu vingine katika nchi nyingine, basi vipo ambavyo ninavipenda pia.
Eh. Mm. Na Arsenal, timu ambayo haifanyi vizuri kwa sasa.
Ni kweli kabisa Arsenal haifanyi vizuri, lakini mimi ni mpenzi wa Arsenal.
Eh.
Ndio.
Sasa baba, labda kwa ufupi tu, mpenzi wa klabu ya Yanga, timu yenu imekuwa haifanyi vizuri hapa kati, na ingawa sasa hivi imepata wadhamini kama sio mdhamini mzuri na mkubwa, lakini bado mambo hayajawa sawa. Wewe kama mpenzi wa kilabu hiki unahisi mnakwama wapi?
Ya, ninahisi kwamba kwenye lile benchi la ufundi pale, wale wanaohusika hasa katika kutafuta wachezaji, hapo ndipo tunakwama, kwa sababu sasa inategemea mambo mengi.
Ndio. Mm. Mm.
Mimi si mtaalamu sana, lakini ninavyohisi kwamba kwanza ukata, kwamba vyanzo vya mapato vyetu au vya timu yetu au timu ya ile ninayoipenda sio vya uhakika.
Ndio. Mm. Mm.
Na kwa hiyo, kwa sababu ili uweze kupata wachezaji wazuri ni lazima uwe na uwezo wa kuwanunua au kuwalipa vizuri ili wapende kuja kwako.
Ndio. Mm.
Sasa kama hauna msuli wa kutosha, basi hiyo inaweza ikawa shida kidogo na ukashindwa kupata wachezaji wazuri sana. Lakini mimi naamini kama tungekuwa na Yanga ingekuwa na mapato mazuri, basi wangeweza kuwapata wachezaji ambao ni wazuri kutoka sehemu mbalimbali na ikawa timu nzuri kabisa inayotisha.
Mm. Kwa kuangalia tu unadhani labda timu hii itakuja kuwa yenye mafanikio siku za usoni katika bara la Afrika?
Ninaamini hivyo.
Mm.
Ninaamini hivyo kwamba ikijengeka vizuri timu hiyo na uwezo wake wa kimapato ukajengeka vizuri, tukaweza kupata wachezaji wazuri, lakini tukapata na walimu wazuri, kwa sababu nafikiri na changamoto hapo ya kuwa na mwalimu mzuri na nini, ile timu ya ufundi pale inachangia.
Ndio.
Mimi naamini kabisa siku za usoni inaweza ikafanya vizuri sana.
Mhm. Hebu sasa tuzungumzie kuhusiana na janga hili la COVID-19. Limeleta taharuki kubwa sana. Wewe una maoni gani na unamwambieje muumini au mwananchi wa kawaida ambaye huenda kwa namna moja ama nyingine hajachukua tahadhari inavyotakikana au bado hajapata kufahamu vizuri ni namna gani ambavyo anaweza kupokea taarifa mbalimbali za ugonjwa huu wa COVID-19?
Ni kweli ugonjwa huu umeleta taharuki kubwa, Na hasa kwa sababu unajua tulikuwa na ukimwi, lakini ukimwi haukuleta taharuki kubwa kama ulivyoletwa na hii COVID-19.
Ndio.
Na hii ni kwa sababu ugonjwa huu unaposhambulia watu wanaondoka kwa haraka sana katika kipindi kifupi. Wa ukimwi anaweza kuugua muda mrefu akaishi na virusi kwa muda mrefu, almradi anazingatia masharti fulani, lakini hii sasa inapiga na kuondoa haraka. Sasa hii ndio inayotisha, na hasa tukisikia wenzetu huko Ulaya na Marekani sasa ambapo watu wamekufa sana. Yaani katika nchi ambazo zilikuwa ufikiri kwamba magonjwa yanaweza kuingia yakachukua watu wengi ni Ulaya na Marekani, kwa sababu kwanza ni nchi zilizoendelea, wana uwezo mkubwa sana, wana hospitali nzuri, wana madawa mengi mazuri.
Mm.
Sasa utegemei kwamba vifo vingekuwa vikubwa kiasi hicho, lakini tumeshangaa kwamba nchi hizo zimepigwa sana mpaka hata sasa mtu haelewi kabisa inakuwaje Ulaya, Marekani watu wamekufa wengi sana. Hapa kwetu hapa tunamuomba sana Mungu kwamba Mungu apishe mbali na sisi tusifike katika hali ya wale watu, kwa sababu itakapotokea hapa sisi kufa kama wale, basi sisi tutaisha vibaya zaidi kwa sababu ya mazingira yetu. Kwa sababu ya mazingira yetu, mwingiliano wetu ni wa kulazimika kuingiliana, kwa sababu hali ya kiuchumi bado ni ndogo, watu wanapasa kutoka kufanya kazi ili waweze kuweza kuishi leo.
Mm. Ndio.
Sasa hiyo ni inatufanya lazima tuingiliane tu, lazima tupande magari ya umma kwenda kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kadhalika. Sasa hii itatugharimu sana.
Mm.
Kwa hiyo ninawasihi sana Watanzania tuwe makini sana na ugonjwa huu. Yaani tusije tukaanza yale maneno ya kipuuzi puuzi au ugonjwa huu ni wa wazungu.
Mm.
Hapana, ugonjwa huu ni wa wote, kwa sababu tayari hata katika Afrika hapa virusi vimeshaingia na watu wameshakufa tayari.
Ndio.
Sasa kwamba takwimu hazijaenda kama zilivyokwenda kwa wenzetu, hiyo tusiiseme sana, kwa sababu kama virusi vina muda wa kufanya nini, wa kukua na kuanza kutoa matokeo, sisi tusijidai kwamba tumepona.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa kuchukua tahadhari kabisa ya hali ya juu, ili tusije tukafikia kwa wale wenzetu, kwa sababu wale wenzetu wamekufa sana, na unaweza ukasema ni kwa sababu mwanzoni nao walipuuzia, walifikiri ni jambo litakalopita tu ni na nini, yaani ilionekana kama haviwezi kuwasumbua sana, na kwa hiyo wakaendelea na mwingiliano hivyo, kumbe vile virusi vikaingia sasa vikasambaa kwa haraka sana, na ndio maana sasa watu wamekufa sana huko kwa wenzetu. Kwa hivyo sisi hapa lazima tujihadhari kabisa, tuchukue tahadhari zote ambazo tumeelekezwa na wataalamu wetu, serikali imeelekeza tufanye nini. Bado kwa bahati mbaya nasema kuna miingiliano mingine ambayo ni lazima itakuwepo, lakini tunaelekezwa sasa kama tunalazimika kuingiliana, maanake kwa mfano kama watu lazima waende sokoni, lazima waende sijui wapi, waende kufanya kazi mahali fulani ili waweze kupata kipato cha siku, chakula siku kwa siku, basi zile tahadhari ambazo tumeelekezwa tuzizingatie, yani tusipuuzie kabisa. Usafi ni jambo la kwanza. Sasa inaonekana kama idadi ya wanaopata elimu hii kwa kweli ni ndogo, ni wale wenye vyombo vya habari wanaoweza kusikiliza redio, wanaoweza kusoma magazeti, wanaoingia kwenye mitandao ya kijamii, lakini umati mkubwa sana ambao uko kijijini ambapo redio labda haisikiki, magazeti hayafiki, runinga hazionekani, kuna wengine huko hawajapata taarifa kabisa ni nini kinachoendelea.
Mm.
Yaani ukifika unaonekana wewe unaongea kitu gani hapa, hakieleweki. Sasa nafikiri serikali hapo na vyombo vyote vya habari vinao wajibu sasa wa kwenda huko kijijini na kujaribu kutoa elimu. La muhimu tu ni hilo la kuchukua tahadhari, usafi, kunawa mikono kama tunavyoelekezwa, mahali popote unapokuwa umegusa au kabla hujajigusa pahali popote, kwanza nawa ili uwe salama. Lakini pia misongamano ambayo sio ya lazima, kama hauna lazima ya kufika mahali usiende.
Yaani kama kuna uwezekano ukawa peke yako peke yako kwa sasa, basi sio mbaya ukiwa hivyo, kwa sababu msongamano ule basi ndio unaleta maambukizi ya haraka na vifo vinavyotujitokeza.
Mimi ni kushukuru sana Baba Askofu kwa muda wako, ni kushukuru kwa kutukaribisha na walau kutupatia nafasi ya kuzungumza machache kati ya mengi ambayo ungependa kutushirikisha. Niseme asante sana na nikutakie utume mwema hapa jimboni Rulenge Ngara. Naona mambo si mabaya sana Baba Askofu, mambo ni mazuri. Mimi nikutakie sana utume mwema na kazi yako ya kichungaji basi uendelee kuifanya kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu anakuongoza. Nina imani kubwa kwamba kuna watu wanakutazama na wanakutegemea kama kiongozi wao.
Basi mimi napenda kuwashukuru sana Radio Mbiu kwa kufika Ngara. Tulikuwa tunawasikia mna kwa kweli hapa redio yenu haijasikika sana, lakini kwamba mmepiga hatua sasa na kututembelea, na nafikiri watu watasikia mengi, watajua mengi kuhusiana na jimbo la Rulenge Ngara. Na basi ninapenda kuchukua nafasi hii kwa kweli kuwashukuruni sana kwa kupenda kufika mazingira haya. Unajua mtu anayefika kwako anakupenda.
Ndio.
Kwa hiyo tunawashukuru kwa pendo lenu na kwa hayo yote ambayo mmeyafanya katika jimbo letu katika kipindi hiki ambacho kilikuwa ni cha pekee, kwa sababu nilihisi kwamba corona imekuja sasa, labda itawazuia hata mtashindwa kufika, lakini pamoja na changamoto hiyo mmefika na tumezungumza. Ninawashukuru na niwatakie utume mwema. Ninajua mnafanya utume mkubwa sana wa uinjilishaji, wa kuwafikia watu wengi na watu wa kawaida kabisa kupitia redio yenu, kwa sababu hatuna redio nyingi sana zinazosikika katika mazingira yetu. Kwa hiyo redio yenu nafikiri inafanya kazi nzuri. Basi niwatakie nanyi utume mwema. Karibu tena siku nyingine.
Asante sana baba. Na mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la Radio Mbiu, na hii ndiyo tamati ya mazungumzo yetu baina yangu na Askofu Severine Niwemugizi, askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Hii ni sehemu ya 5 na ndiyo ambayo inahitimisha historia ya maisha ya Askofu Severine Niwemugizi. Walau kwa ufupi kile ambacho basi tumepata kukisikia kutoka kwake baba. Ni historia pana, tukisema tukae hapa huenda kuanzia asubuhi mpaka jioni na tusimalize. Lakini basi walau kwa kile ambacho tumepata kukisikia na kukifahamu kiwe chachu kwetu sisi kama wazazi, walezi ama wananchi wa kawaida katika maisha yetu ya kila siku. Niseme asante sana wewe kwa kutenga muda wako na kutazama na kutufuatilia, lakini pia niseme asante kubwa sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi nikusihi sana usubscribe katika channel yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la Radio Mbiu, na kisha ubonyeze alama ya kengele ili kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunakusogezea mambo mbalimbali popote pale ulipo. Pia unaweza kupakua application ya Radio Mbiu katika simu yako ya mkononi ama simu janja. Unaweza kupakua katika Play Store ama App Store na kuweza kutusikiliza mahala popote pale ambapo utakuwepo na kuendelea kufurahia sauti hii ya faraja. Kwa niaba yake Patrick Pascot Banga, Baraka Morris pamoja na Judith Francis, langu jina ni Fred William, mtumishi mdogo ni Sistahili, nasema asante sana kwa kuipenda, kuichagua, kutufuatilia, kuisikiliza Radio Mbiu na hata kutuombea Radio Mbiu sauti ya faraja. Nikutakie wakati mwema na uendelee kuchukua tahadhari dhidi ya gonjwa hili la COVID-19 linalosababisha virusi vya korona, ili basi kwa pamoja tuendelee kujikinga, lakini pia kuwakinga wale wote ambao tunawapenda. Kwa niaba yake Askofu Dr. Severine Matayo Niwemugizi, mimi ni Fred William, niseme asante sana na Mungu akubariki. Dio e amor.